Kad alima kullu unasin mashrabahum. Hata hizi spika zingine zimezoea zina watu wake. Jazakallah khair. Naam, umeona kila mmoja Mungu amempa fani yake. Mimi haya, ndio pale niwaambia hapo, kuna masala mengine shekhe hawezi kutoa hukumu mpaka akae na daktari. Shekhe hawezi kutoa hukumu mpaka akae na mtu wa medicine. Mtu atakwambia lakini Mtume amesema kullu muskirin. Wewe kwako wewe ni hadithi kullu muskirin, Mtume amesema kullu muskirin khamru wa kullu khamrin. Wakati mtume wakati zenye kuweka ni kidogo, wakati zenye kuweka ni kwa aina. Sasa nani ataweza kutashkhis? Tashkhis yani ni kuweza kujionyesha hiki nacho ni kilevi, hiki nacho ni kilevi. Na hapa namuona ndugu yangu Mzee Jamali, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, wale ndugu yangu tumesoma pamoja na tulipokuwa karibu, na alibahatika yeye wamesoma hizo sekondari. Inshallah Jamali, kesho uje tupe mawili matatu insha Allah taala. Ni mtu mwingine ana hikma ya dawa, na dalili ya kuwa na dawa wewe ana aweza kuishi zake Ulaya, mwingine si muhimu, ana jinsia ya Kiulaya. Sisi kwetu tunaona Ulaya ni ndio wamemuika ndio Ulaya Ulaya ni Ulaya watu tumekuwa mjanja kusema lakini ameandaa yote kwa ajili wa man ahsanu qawlan, uketi na mizani wa kusomesha watu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Inshallah kesho naye tumwalike, tumemwalika, hatumwalika kwake hapa aje atupe yale atakayokufunulia Mwenyezi Mungu. Na twende kwenye methali.
Ana familia ya watoto kama 10 na hawezi kuwatolea zakatul fitri wote, afanyeje?
Masala ya kutoa zakatul fitri ni lazima kwa kila Muislamu kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye uwezo wa kuwa na zaidi ya chakula cha siku ya Idi na usiku wake. Kawaida siku zote usiku hutangulia siku. Kawaida siku zote usiku hutangulia siku, maanake mwanzo yaja usiku wa siku, kisha ndio ikaja siku. Mathalan leo Juma ngapi? Jumatatu. Usiku wake utaanza siku. Huu usiku utakaokuja ni usiku wa nini? Alhamisi. Hii chukua ni kaida. Kaida kila usiku hutangulia siku, ila usiku wa Idi. Mwanzo wa Idi kisha ukaja usiku wa Idi. Sasa utaangalia mwezi, sisi tutaangalia mwezi. Kuna wengine ataangalia Jumamosi, wengine ataangalia hakuna Jumatatu, tuseme na wengine Jumatatu. Sasa si yule tukiangalia mwezi, mwezi tukiuona ile magharibi, ule bado usiku wa Ramadhani, sio usiku wa Idi. Siku zote usiku utolewe. Sasa ni wewe wana chakula kikuzidi siku ile ya Idi mchana mzima na usiku wake, yaani na ule usiku utakaokuja pale usiku wa siku ya pili, lakini ule usiku ule waitwa usiku wa Idi, ya kulazimu wewe ujitolee zaka. Na kama wewe una mke, ya kulazimu baadaye umtolee mke wako, na ikiwa una mtoto lazima umtolee mtoto wako, na ikiwa una mfanyikazi lazima umtolee mfanyikazi wako, lazima umtolee zaka. Na hapa tutakosea, yoyote amtumikia mke wako ndani ya Ramadhani lazima umtolee zaka. Kuna tofauti, kuna mtu amekuja kwako, kuna na mtu amekuja kwa ajili ya kumsaidia. Jamani, ikhwani na mimi, saa ingine kuna watu Ramadhani, ngoja nikafunge na mwanangu, amejileta tu yeye kuja kufunga na mwanawe. Sawa, yule mke wako mamake ametamani kuja kufunga na mke wako, si mamake sema mimi nenda kufunga na mwanangu, maana umemleta, amejileta, amejileta, la atajitolea mwenyewe. La leo umekwenda, mama, mke wangu ajisikii vizuri Ramadhanini, kwa hiyo naomba angalau ufanye nini?
Sahihi, mtamrudisha kusumenti hapa. Yaani kima ile mambo ya maspamsi yamewachanganya mpaka hakuna wana raha, wapenda wanaokutaiwa mambo ya shehe. Umesikia hiyo tuba wanakaria mwembe, la ilaha illallah. Kama yangu hakuna basi naisubiria Mungu. Wewe mke wako mgonjwa, ima mjamzito, ima ana lolote hapo hivi, au hata mgonjwa, basi tu mpambe kumzidi. Kuna wanawake wengine mipambe haiishi kupika, haiushi nauli, yaani ile futari ya kila Ramadhani. Jamani, kuna futari ya kila Ramadhani. Mtu anataka kualika ukaenda ukaona mpoka mpoka, lakini ile futari kama sisi watu tuna futari ya kiamu, futari kwa hiyo leo alikuwa futari. Umefahamu? Sasa haishi ile futari kupikia na ile futari. Mama mama na mimi Ramadhani ngao namsaidia saidia. Amekuja lengo ni kumsaidia mke wako, ni wewe, lakini mume uliofanya nini, uliomleta. Kama unao ni lazima mtolee mke wako, lazima mtolee kila alokuja kwa ajili ya kumsaidia. Tunafahamu ya masala. Ila ama yeye akakwambia la, mimi nitatoa mimi mwenyewe, lakini sharia, anayemtumikia mke wako ndani ya Ramadhani ni amewekwa kwenye position ya nani? Ya mke wako. Sasa mimi ninao uwezo wa zaka, lakini nina watoto mashallah, Mungu amenibarikia, nina watoto lilonazo hazitoshi, toa wale zitoshao, lakini anza wadogo, na mwanzo ni unajitolea wewe, kisha mke wako, kisha watoto wako, kisha anayemtumikia mke wako. Na hapa napenda pafahamike tena zaidi, si mfanyikazi yoyote anayetumika kwa malipo ya pesa haitwi mtumishi kisharia. Yoyote anayetumikia nyumbani malipo ni kula. Si yule atakayekuja kumsaidia mke wako, bila shaka atakula wapi? Kwa utamlipa mwisho wa mwezi? Ile futari ile daku ndo nini? Ndo ujira wake. Huyu ndio utamtolea zaka. Lakini ana mfanyikazi sio ana payment, atajitolea. Asikudanganye mfanyikazi kwamba baba na mimi nitatolea zaka, mwambie labda kupatie kwenye mshahara. Tupo. Kwa hiyo mwanzo utajitolea wewe, kisha mke wako. Na kama una mke zaidi ya mmoja, hakuna tunda kwanza, mwanzo unamtolea mke mkuu, hakuna mkuu, kuna mdogo, kuna zaka, wote ni sawa sawa, yale katika majina tu ni cheo kupeana mke mkuu na mdogo. Mimi hushangaa kwa mke mkuu na ukiitwa mdogo ndo tayari kuliko kuitwa mkubwa. Ala kuli hali, katika masala haya hakuna tofauti. Useme mwanzo mtamtanguliza huyo baadaye zamani. Baada ya mke ni watoto, na watoto taanza ambao hawajabalighi ni wadogo. Baada ya watoto ni mtumishi, baada ya watumishi ni wazazi kama hawana uwezo. Yaani wazazi, suala wewe wawalisha au wajilisha wao wenyewe? Kila mmoja ajibu yeye. Wazazi wako walishwa na wewe kuwa ni jukumu. Kwa hiyo mimi naweza kumlisha mzazi wangu, si kwamba ni jukumu, ndio furaha yangu, lakini mzazi wangu ana pesa zake, pengine mzazi wangu tajiri kushinda, lakini wewe kweli mtoto mwenye heshima waweza kumwambia mzazi wako atoe senti anunue chakula na wewe uko? Mimi nakuuliza wewe suala, ni mtoto na heshima yako, babako ana pesa tele, lakini wewe una uwezo wa kumlisha kweli? Utakubali babako awe afan pale nyumbani atoe pesa ya chakula ya nini, na wewe kijana huko? Basi kuna na watoto huuliza masala kwa watu wenzao sana, basi kwa wanadamu. Sasa Ikiwa wazazi wako wewe ndio wawalisha, nifahamu lugha, wawalisha kuwatia umuhimu, manake nafaqatul walidaini, kuwalisha wazazi haiko katika dini, haikuwekwa straightforward, imewekwa ni wakati wakiwa wazazi hawana uwezo. Huko mzazi hawezi kuja kwa jeuri kwamba bosi, pesa mimi ninazo, lakini utanipa zako. Mimi nazungumza sharia, sizungumzi binadamu. Binadamu ataka mzazi ataka kwambia sawa mzazi, licha pesa wataka nini kwa maono yako nataka hivi. Lakini je, kisharia ni wakati gani wewe mtoto ni lazima uangalie wazazi? Ni wakati wapo wazazi hawana uwezo. Pili, na wewe mwenyewe unao zaidi ya uwezo wa kuangalia kizazi chako, kwa sababu katika masala ya kula mke anatangulizwa kuliko mzazi. Hii kisheria, ingawa hata mimi nielezao kisheria, siwezi kuona mamangu anandaa na mke wangu anandaa, hata nimtambulishe mke wangu, niko tayari kumbeba kabisa. Sharia, mimi nina chakula hakitoshi mke, hakitoshi mama, lazima nimpe. Sharia kwambia mpe mke, ndio sheria. Sharia inaambia mimi, kwa sababu mke ni jukumu la nani? Mzazi. Si jukumu langu mpaka niwe na uwezo wa zaidi. Lakini urongo kiubinadamu, mimi mwenyewe nitazungumzia zungumzao haya mimi, wallahi, huyu mke taabani, huyu mama taabani, mke samani, naona na mjukuu nampa mama mke ana replace mama, mke tapata wengine tena kwa mama, hata kwa wewe kupata, lakini ndio sheria. Sheria ni sheria, lazima izungumzwe sheria. Nitapata madhambi na ya Rabbi, utanisamehe kwa wewe, tutasameheana leo, lakini nimuone mzazi ima nimpe yeye glasi ya maji au nimpe mke wangu. Wallahi si mke wangu akabisa, hata huna mambo naye mimi sidhani, najua kila mtu ana mamake, lakini mimi sidhani mama huyu naye mimi, na kila mtu Mungu amwekee mamake. Unafahamu? Sasa tukitoka jeno la mimi ndugu hawalazimu kwa kila kitu, hata kama nawalisha, tufahamu jamani, ndugu si jukumu la ndugu, ndugu si jukumu. Jamani, tufahamuni hapa, ndugu si jukumu kama jukumu ndugu yako lazima binadamu, lakini kwenye zaka fitri ni lazima mimi niwatolee ndugu zangu? La, si lazima, ninao uwezo. Masala ya lazima, unajua kitu cha lazima, maanake usipofanya utapata madhambi. Sasa mimi siwezi, sina uwezo wa kuwatolea watoto. Je, itabaki ni deni kwa siku ile? Itabaki ni deni, lakini imepita muda, Mungu hakunipa, fanya nini? Lakini jamanini, tuelewe mpaka inapokuwa wewe zaka hazikulazimu zina dharubu. Unajua nishati kuondoka chakula na huna dasti. Unajua dasti, yaani mimi maana hii nguo haina kuani na mimi, kuani na mimi hapa, kuani na mimi tafadhali. Hii nini na hii ni maanake, naweza siku moja naweza kuvaa hii, siku moja naweza kuvaa hii, nikiwa na ya tatu moja ukatoe. Huyo ndo maskini, yani ni maskini akiwa na hii na hii, hana tena nyingine, lakini mimi nina hii na hii, kofia na mbili, tanya moja, chumvi na ngapi? Tamani kununulia chumvi, chumvi ni tele, mbona ya kike bwana? Chumvi za kike ziko bwana kwenye mikuta, sidiria za kike ziko, yaani sasa tumbo hataki kununuliwa. Wewe ni nyumbani, hakuna chumvi za kiume nyumbani, sikia wenyewe. Mwenyezi Mungu anena kwenye Qur'ani, fasalu Maanake muulize mwenyewe, sio kuna kione hapo uliza baada ya chumvi tayari wafasalu, naam, jazakallah khair. Fasalu ahla dhikri, muulize mwenyewe. Alhasili, yani unazo siku za zaidi. Nguo tunakwambia na nguo ngapi? Kauka, wakati kuenda kauka uvae, manake hii umeiosha, unasikia ule kisha ndio naambia kama mimi sina zaja price moja Bakari huko umeyapenda ya, lakini kutafuta watu wengi wakwambia sasa mimi sina uwezo kutoa, na ukimwangalia hafai kusema yeye hana uwezo wa kutoa zaka. Umefahamu? Sasa ikiwa ni mtu namna hiyo, yaani wewe nguo nazo nikauka, umesamehewa. Lakini kweli kunaye maskini wako? Hakuna. Hasa wanawake. Kuna mwanamke utapata, yaani ukipata mwanamke una nguo begi moja, nguo begi moja, huyo ndio mwangalia maskini hana chochote. Maana yake ana yeye, jamani, wanawake wa Kiswahili wana nguo sadala, wanawake wa Kiswahili wana nguo na hawatoleki na nguo. Umefahamu? Kwa hiyo hapo utasamehewa. Unanifahamu? Naam.